Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine tena tunakutana katika engo yako nzuri kabisa ya kuweza kujipatia taarifa zote za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Wakati murua kabisa kuweza kupata taarifa zetu ni hapa ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kukujuza yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, kuwepo kwa taarifa ambazo watu wangependa kuzijua. Kwa kina Baleke kuna nini? Je, Fei Toto na kurudi kwake katika timu ya Kariakoo ni timu gani ambayo anaweza kurudi? Ni Young Africans ama klabu ya Simba? Taarifa yenyewe ninayo hapa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Taarifa zote kamili ninazo hapa na kuweza kukupatia kile ambacho ungependa kuweza kukifahamu kuhusiana na chama lako la klabu ya Young Africans. Hii hapa ni Winner Media. Kama ni si mara yako ya kwanza ndio unaingia katika chaneli hii, basi jua ya kwamba unapaswa kuweza kufanya kitu kimoja, alafu ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza neno jekundu liloandikwa hapo neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia pindi tu ambapo unapokuwa ukiweza kuhitaji, unaingia Winner Media, unaweza kuenjoy kuweza kusikiliza taarifa zetu popote pale unapokuwepo. Winner Media, sehemu pekee pa kuweza kupata taarifa zetu. Bana, nikukaribishe, karibu kunisikiliza mwanzo mwisho, uweze kujua kunani leo katika anga la kimichezo, yapi ambayo yameweza kujiri na nini ambacho kinaendelea kwa sasa juu ya wachezaji kuhusiana na taarifa ya Fei Toto kurudi katika timu za Kariakoo. Unafahamu ya kwamba Fei Toto awali kabisa uliweza kushuhudia Fei Toto alikuwa yuko klabu ya Yanga akaenda zake Azam, lakini mwenendo wa klabu ya Azam pengine unazidi kuweza kumvunja moyo kutokana na kutokufanya vizuri kwa klabu hiyo katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na hata katika inapofikia stage muhimu za kuweza kufanya maamuzi, Azam imekuwa iko nyuma sana. Msimu uliopita wamekosa taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, kombe la FA. Mwanzoni mwa msimu huu wamekosa ngao ya jamii baada ya kuweza kupokea kichapo cha bao 4-1 dhidi ya klabu ya Young Africans, ukiweza kushuhudia ile likiweza kutokea. Sasa kwenye mashindano ya kimataifa Fei Toto inadaiwa kwamba aliweza kuomba uongozi huo kufanya namna kama wataamua kumuuza ni wao, kama wataamua kumpeleka anako stahili wampeleke. Ikielezwa kwamba Fei Toto hakuwa na furaha baada ya kuweza kuondolewa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku akigoma kuongeza mkataba kwenye klabu hiyo, licha kwamba mkataba wake bado na mwaka mmoja. Matajiri yao waliona ya kwamba wanapaswa kuweza kumuongeza mwamba huyo mkataba wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo, lakini mabosi yao walishtuka baada ya kuona mchezaji huyo akigoma kuongeza mkataba, huku ikitajwa kwamba Simba Sport Club pamoja na Young African zikitajwa kwamba pengine mwamba huyo anaweza kurudi katika moja ya vilabu hivyo. Sasa Fei Toto yeye mwenyewe aliweza kuzungumza juu ya kicho kinachoendelea na kutokana na mawili matatu ambao watu wamekuwa wakiweza kuyazungumza wakisema kwamba kiwango chake ni kikubwa, lakini klabu ambayo yupo ni klabu ambayo kidogo malengo yake si tofauti, ni tofauti kabisa na malengo ya Fei Toto. Kiungo mshambuliaji wa Azam FC, zamani klabu ya Young African, Feisal Fei Toto amesema licha ya kuondolewa mapema katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu, anaamini timu hiyo ina kikosi bora chenye ushindani na nafasi ya mwisho na nafasi yao mwisho wa msimu kwenye ligi iko pale pale, yani akisema ya kwamba nafasi ya pili wao iko pale pale. Hakuna mchezaji ambaye alitamani tuishie njiani, tulikuwa na malengo makubwa, lakini imeshatokea.
Hatujakata tamaa, tutapambana kuhakikisha tunaipata tena nafasi hiyo msimu ujao, na hilo linawezekana kwa sababu tuna kikosi kizuri, alisema na kuongeza, hata timu ambazo zimekuwa zikifika mbali zilianza kama sisi, na kuna timu licha ya ukongwe wao kwa kushiriki michuano hiyo hazijawahi kutoa mataji, hivyo mwanzo ni mgumu, naamini tukirudi tena hatutaweza kurudia makosa. Fei Toto alisema makosa machache walioyafanya ndio yamewaondoa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Sasa wanarudi kupambana katika ligi kuu wakizamiria kutoa taji hilo la kombe la shirikisho. Kombe hilo na kombe la shirikisho, na kimaanisha kwamba wako tayari kuweza kuchukua kombe la ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Wengi wanasema ya kwamba pengine hii ni kauli ambayo ameitoa Fei Toto, ni kauli ya pengine ya kujifariji kutokana na kile kinachoendelea kwa sasa. Wanasema ya kwamba hiyo ni kauli ya kujifariji na kuona ya kwamba pengine labda wanaweza wakafanya namna. Azam sio level zake, timu zingine zinatakiwa kutambua hilo na kuwaacha wazawa wakasukume gurudumu huko duniani. Anaitwa Akua Ali, unaona bana. Aha, sahihi mwanangu, tupo salama. Unaona bana, huyo akiweza kumpa moyo. Aha. Kwa hiyo Simba atakuwa ile ile nafasi yake ya msimu jana ya tatu. Acha tuone. Anaitwa Alfonsi akimjibu Fei Toto. Hata msimu wa 2023-24 mlitolewa hivyo hivyo mapema tu, na kauli zilizofuata ni kama hiyo. Unaona bana, anaitwa Mwita Samuel akimwambia Fei Toto, ukweli unauma, ukigusa lazima uugulie tu, amna namna, ukibisha tutajie huo ukongwe wako, umechukua kombe gani la CAF kama sio kuishia kushiriki tu mpaka sasa miaka 80. Dogo, punguza kuongea ukweli, wenzio wanapenda kuongopewa na sifa za kijinga. Unaona bana, anaitwa Vincent Corneli akiweza kuzungumzia hilo. Karibu Simba kijana, ucheze na Dribra Mavambo, moto utawaka. Unaona bana, huyo ni Saleh Ruzebanga akiweza kumkaribisha Fei Toto kutoka katika klabu ya hapa nazungumzia klabu ya Simba Sport Club. Lakini issue ambayo inaendelea kwa sasa ni kuhusiana na issue ya mchezaji ambaye hapa si mwingine bali ni Clement Mzize. Clement Mzize ataendelea kuwepo sana Jangwani. Wale ambao walidai kwamba pengine nyota huyo anaweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, juu ya kwamba mwamba huyo yupo. Ndani ya miezi minne Israel Mwenda amekuwa ni mgogoro na klabu mbili. Sakata la Israel Mwenda linatupa somo kubwa sana, na ili linaanzia kwa wachezaji na hasa wazawa. Alisaini Simba akalipwa, akasaini Singida Black Stars na Simba wakawa waungwana kwa kutaka warudishiwe fedha zao, mgogoro ukaisha. Kazini kwake Singida hajaingia. Inaonekana fedha alizochukua alirejesha Simba, na sasa anataka kumaliziwa fedha zake ndio aanze kazi. Mgogoro unaendelea. Singida wamefafanua kuwa kweli anadai na wengi wanadai, lakini wako kazini. Hata kama klabu zina tatizo, kwa maelezo ya awali upande wa Israeli kuna shida, na itakuwa vema kama hana uongozi atafute, na kama anao ausikilize, na kama hauna mwongozo sahihi atafute uongozi sahihi utakaompitisha katika njia sahihi. Unaona bana, hiyo imekuja mara baada ya hayo kuvutana, huku Israel Mwenda akisema ya kwamba nipo katika mchakato wa kuvunja mkataba, nyie subirini mtapata taarifa. Singida wapo nje ya makubaliano tuliyokubaliana, mpira wetu na changamoto sana, alafu baadaye utasikia wazao wana matatizo. Nitaenda wapi? Sababu dirisha limeshafungwa, hela nilionao inanitosha kuishi hata misimu minne bila kucheza mpira. Kiufupi ni kwamba sina timu. Israel Mwenda kupitia Clown ya FM akiweza kuzungumzia issue hiyo ambayo inaendelea kwa sasa. Wewe unadhani nini ambacho kinawakuta wachezaji wazawa? Maoni yako ni katika upande wa comment, niachie hapo.